Tunaenda na yeye guy. Mimi Raf yenyewe mimi nimekuheshimu siku mingi lakini udem.
Mimi hatutoki na wewe, hatutoki na wewe.
Ama
Kwani unataka kunilazimisha kwenda na mimi? Unataka kunilazimisha niende na
Guys, this is Raf. Welcome to the Raf Show. And beside me ni nani?
Maggy.
Maggy.
Guys, saseni. Mnaniona hapa nimechangamka leo, leo niko sawa, leo niko poa.
Unafurahia ni kama umemeet mamako leo. So guys, kuna reason why tunafanya hii video na before niwaambie reason, tunashukuru sana kwa kutu support sisi vile tuko. Channel yake inaelekea 1000 subscribers na channel yangu inaelekea 30,000 subscribers, so keep subscribing. Watu wangu, fikeni kwa channel yake muweze kusubscribe. Kama hujui kama kuna channel manzi, mnajua mnaonaga video zake, endeni pale msubscribe, afikishe.
Subscribe. Nisaidie. Si mnanipenda?
Aya, watakusub. Sasa ni wewe tia bidii pia waeke video waweze kuja kusub.
Sinai, lakini wanajua kwa nini hizi past few days sijaweka video.
By the way, amekuwa feel poa na pia hizi issues mingi.
Nilikuwa mgonjwa sana.
So at least leo unaona kuna furaha, ni poa pia ukiona mtu alikuwa mgonjwa kisha saizi anaweza kucheka angalau kuko fit. So leo guys, nilifanya video fulani hapo ilikuwa peke yangu asubuhi kuambia kwamba tunaenda kuona Mama Maggy. So nilitoka hapa vizuri nikaenda kwa Maggy. But what happened? Maggy waambie.
So kwanza venye leo nilikuwa nimefurahi, nimevaa vizuri, nataka kwenda kumeet madhe. Kufika kwa auntie, auntie hayuko. Auntie alitu disappoint. Sijui alikuwa ameenda wapi, alikuwa ametoka kiasi, but ametuambia kesho anaweza kuwa. So in case akue tunaweza enda. In case akose kukua tutangoja tu siku yenye atakuwa, ama it's either tunaweza enda peke yetu juu pia kungoja ngoja ngoja umiza matumbo.
Ni atupe location. Unajua location ni vile location tuwezi sema kwa kamera. Wewe ushaambiwa location na unajua hujaambiwa juu maana tulikuwa tumeenda huko, but kesho in case tuende huko tumkose, wewe mcall tumwambie juu hata simu, by the way, hata simu yake iko inaingia.
Tumkose. Atupe location.
So juu mara kwanza tulicall, sijui user busy, kucall mteja. But sasa sijui kama ushamcall tena, but tomorrow tutajaribu tuende kwake ma morning hours.
I think ni kazi, labda alikuwa kazi.
Najua niko sure tutampata atupeleke. In case hawezi, anaogopa kwenda, ni kama juu ni kama kidogo anaogopa kwenda. In case anaogopa kwenda, atupe location, si ndio? Hatuwezi potea obvious. Sisi si watoto wadogo, hatuwezi potea. Tutaenda na we hope to see Mama Maggy na tutafurahia sana kuwaona. Najua wengi wenu wanataka sana kuona wakiwa Maggy kama amepata mamake. Sisi pia tunataka, mimi pia natamani kuona hivyo so that yeye pia at least I feel ako na mama karibu. So guys, si ati nilikuwa niwaambie kitu kama kuna jambo la kuambia ingine yenye maybe inakuchoma sana ama yenye inakufurahisha sana unataka kuambia.
Hapana, sina jambo. Ni kuambia tu asante. Venye wamekuwa wanakuja, Maggy utapona, utapona. Hiyo kupona pona ndio imeniponesha.
Wamekuwa kukuambia hivyo. Yes. Guys, kila mtu hapo amekuwa na shida. Mimi pia nimewambia nilikuwa na shida pia, lakini kwangu mimi Mungu tunaomba Mungu manzee aweze kunisaidia hiyo pande nyingine, but pande wa Maggy naona things zina work well. Unaona? And don't forget to subscribe guys. So sikuwa na jambo mob ya kuambia, but leo tu ni hiyo tu update niliwapea asubuhi. Saizi nimewaambia reason why hatujaenda. Nani ameingia? Reason why hatujaenda. Mlango ulifungwa.
Sijafunga, fungua tu.
Fungua, fungua, kuna iko on. Hey, young man.
Yes.
Nakuaje bwana?
Mzuri sana, habari zenyu?
Nzuri. Buda umelost. Hata umekuja kama tunamalizia video yetu hapa.
Na sorry for interruption kama naweza kuwa nimeharibia. Sikujua mnashoot.
Haujaribu manake tumekuata mbaya sana. Tangu uombewe na pastor ukakuja ukapotea, huwezi nipigia simu useme Rafu uko hivi na hivi.
Shughuli shughuli tu, shughuli ndio zimekuwa mingi.
Siku hizi shughuli mingi.
Shughuli, kuna shughuli mingi, kuna ukifuatilia channel yangu kuna watoto walikuja, bado unajua kuna watoto mpaka ufanye kazi.
Oh.
Alafu pia najaribu sana sana kukaa karibu na Mungu hivi. Sasa hizo ndo zinaniweka.
Saizi umeokoka kuokoka sasa.
Okay, sijui niseme nimeokoka like okay, yeah, nimeokoka but niko kwa hiyo njia. Yeah.
Unasema tuseme nimeokoka kumaanisha mguu mmoja uko kwa Mungu, mguu mmoja uko nje.
Hapana.
Bro, kama bado nakulana bwana.
Kukulana na hapana hapana.
Nilisikia kitu yako ilirudi. Niliona pastor akikuombea, nikasikia pia ukisema ukiambia pastor sijui kitu yako imerudi.
Kitu. Wacha tu. Rudi.
Usha test ama bado hujapiga testing?
Lakini hiyo shughuli ni hapana bana, siwezi.
Ushapiga testing kitambo?
Lakini unaona mashini ikiwa on, generator tu unasikia ama gari. So unasikia tu kigurumia, unasikia tu vile inaguruma tu yenyewe tu hata bila si mpaka ukanyage mafuta, gurumisha tu.
Inaguruma, utajuaje kama inaguruma bwana?
Inagurumanga yenyewe, wewe unajua ni mwana.
Ile kitu lazima uiguzishe kwa mafuta, na mafuta unajua ni nini?
Hapana, wewe ni mwanaume unajua. Ile pia starter tu naguruma lakini ai.
Unanyonga. Unanyonga? Ha?
Unaharibu.
Si sasa Maggy unacheka nini na mimi namuuliza tu swali.
But amta.
Mtu utajua kama kitu yako iko sawa na utajuaje kama kitu yako iko sawa na haja test, lakini bora tu kamerudi kako sawa. So umesema umeletea watoto, hiyo ndio kitu yenye nimesikia saa hizi.
Lakini kabla tuende mbali, vile mbwana pastor niendenge na uwepo wa Bwana. Nikiona mambo inaenda mbaya ama nini, nikuwe always nikumbukenge Mungu. So ningetaka tu acha niombe tu kidogo.
Yeah, hiyo ni poa. Hiyo ni poa.
Yeah, tamini tuombe. Pole niko naomba kidogo.
Sawa.
Mtakatifu, mtakatifu Jehova, Baba muumba mbingu na nchi, nasema ni asanti jioni ya leo Bwana, umeniwezesha Bwana, niliamka salama salmini, nimeshinda salama salmini Bwana, umelinda watoto wangu Bwana, umelinda kila mmoja, nasema ni asanti.
Asante.
Bwana, umesema kwamba wewe ndiye taa ya miguu yangu Bwana, na ukasema Bwana tukutumainie katika kila jambo Bwana.
Yes.
Tutakapoenda Bwana utakuwa nasi Bwana, tukikutumikia Bwana utazidi kutuongoza na Roho wako Bwana.
Yes.
Tazama Bwana, nimefika katika nyumba hii ya Raphael Bwana, nasema Bwana ni asanti Bwana.
Yes, Lord.
Naitisha Roho wako Mtakatifu akapate kuwa mahali hapa Bwana, azingire kila pembe ya hii nyumba Bwana. Kuna ma challenges nasikia pia alipitia hiyo wakati pia sikukuwa Bwana, nasema ni asanti kwa kuwa ulimtendea Bwana.
Asante Bwana.
Na ikiwa kuna kifungo chochote ama kuna chochote kilibaki nyuma Bwana, ninaikataa katika jina la Yesu Kristo ikaweze kushindwa.
Shindwe.
Nasema ni asanti Bwana kwa ajili ya binti yako Maggy hapa hivi.
Yes.
Nasema ni asanti Bwana kwa yale ambayo unamtendea Bwana. Umemlinda Bwana, umemprotect. Nimeona, nimekuwa nikiona jinsi ambavyo unampigania Bwana.
Yeah.
Amepitia challenges mingi, lakini nasema ni asanti Bwana kwa kuzidi kumlinda.
Yeah.
Wacha yale ambayo sijaomba Roho Mtakatifu aniombee, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Yes.
Clinton, naona umejua kuomba bwana.
Inasengine inabidi ni roho tu.
Umerudi kwa Mungu in full force.
Roho wa Bwana ndiye anaongoza. Actually sio mimi. I think ni roho wa Bwana juu ni pole pole tu mazoezi, roho akikuongoza utaomba.
Ni kweli.
Yes.
So nasema ni kama roho ya Bwana imekuambia tu leo kuja kwa Raf. Umefanya vizuri manze kuja kunikumbuka. Na nimekuwa by the way nimekuwa nikifikiria juu unajua tulikuwa na mpango wa kwenda kuona, umesikia tukitafuta mama yake Maggy, si ndio?
Yes, nimeona.
Umeona eh? Sasa tumekuwa na hiyo kazi ya kumtafuta. Tulikuwa na huo mpango. Hata nilikuwa napanga nikishamaliza kuna mama, tukishapata mama Maggy, nikuje pia mimi nikuone vile unaendelea, manake nakuonaga tu una post tu kwa channel yako.
Ndio.
Sasa lakini umefanya vizuri umekam na hujakuja hata na watoto tuwasalimie bana.
Ndio. Sasa sababu ya wakati, alafu na hii weather pia unaangalia weather ya Nairobi venye iko. Si vizuri tu kuwatembeza kwa baridi.
Kweli.
Hata nimewacha kwa jirani. Aniangalie kidogo nikuje niwaone. Nikuje nikutembelee. Sana sana nimekuja sana kukwambia pole kwa msiba ilikupata.
Na pia nimekuja kwa ajili ya dada yangu Maggy.
Umekuja kwa ajili ya umejua aje ako hapa?
Nimekuja kwa ajili yangu.
Saa si unajua nafuatilia mambo yako sana YouTube. Yeah.
Oh.
Unafuatilia mambo ya Raf.
Mambo ya Raf nafuatilia, yako pia nafuatilia nyinyi wote. Kwani hata hujaona nimekupiga sub, natumanga comment huko. Yes. Yeah.
Sasa umekuja, umejua ako hapa.
Nimejua kwa hapa.
Sasa ni jambo gani ile umekuja kufuata Maggy kwangu? Unajua mambo yako Clinton kidogo sikuwaga naiamini vile, lakini saizi vile saizi naona uko kwa njia mzuri. Naweza nikakusikiza, nikasikiza side yako, nisikie vile unataka.
Yes.
Maybe kuna something good umekuja kuambia Maggy.
Najua kuna wengi ambao nashukuru sana unaniamini, lakini kuna wengi sana mpaka siwezi niamini. Unaona? Lakini mimi sasa sina shida juu Biblia inasema tusahau yaliyopita, tuangalie njia ya msalaba. Na yeye ile damu ilimwagika msalabani inaweza safisha kitu kile nyekundu kama damu kiwe nyeupe kama theluji. Actually wale ambao wananihukumu wale wanasema Clinton hawezi badilika, ole wenyu, siombei mabaya, lakini Mwenyezi Mungu awafunze sana neno lake, muweze kusamea, mkujua kusamea na pia mwache kuhukumu, maana neno la Mungu linasema msihukumu mkuje mhukumiwe. Na pia neno la Mungu linasema hakuna aliye mkamilifu duniani.
Kweli kweli.
Hii dunia sisi wote tumekanyaga dhambi, tumeona dhambi, tunaongea dhambi, tunafikiria dhambi. Na ndio maana tunaambiwa kila siku kabla ulale inafaa utubu kwanza ndio uweze kulala. Ukiamka pia mshukuru Mungu kwa ajili ya kukulinda. Yeah, okay Raf, kitu imenileta hapa, nimekuwa nikifuatilia huyu dada yangu, wacha nitamuita dada yangu Maggy. Nimefuatilia vitu zake sana na actually nilikuwa touched sana. Nilikuwa touched sana na yeye. Haswa nikiangalia vitu zimepita huko nyuma, vitu nimemfanyianga, mambo nilikuwa nikimfanyia mbaya mbaya, mlikuwa mkiona.
Yeah, tumekuwa tukiona.
Hiyo kitu inaninyima amani. Hata kama ile wakati mwingine ile aliniomba msamaha, vile tuliongeanga huko, sijakuwa roho yangu haijafunguka by the way, sijakuwa free ndani ya roho yangu.
Kweli.
Nahisi okay, kabla tuende mbali, sijui kama Maggy amenisamea juu unajua wakati una roho ya Mungu ndani yako, ukiwa mtu amekubeba rohoni utajua, sababu wakati unaomba maombi inakatika inakataa, na inabidingi uombe mtu msamaha kusamee. Unaona? So hapa niko na watu wawili, niko na huyu Maggy na niko na pia Judy. Na hizo of the two kuna mtu mmoja ameniweka kwa roho yake, hajaniachilia.
Okay. Na Celine naye je? Na Celine?
Celine yeye tutaonana na yeye baadaye juu pia yeye ndio tuonane tujifunze mambo mbili tatu, tuombane msamaha, lakini yeye ni ngumu sana juu yeye pia nasikia ilikuwa pia ni mapepo. Na mapepo once imetolewa, ikitolewa Yesu akiingia ndani yako, ikiwa ni kweli imetolewa, kama hivi ilitolewa Yesu akaingia ndani yangu, hakika hata hakuna haja ati mtu akuje niombe msamaha, ni juu nilishawasamea wote.
Okay.
Lakini sasa mimi natafuta msamaha. Yeah. Alafu kando na msamaha pia huyu Maggy anahangaika sana, nasikia sijui kumbe ule mama na vile alikuwa ananipiga, kumbe si mama yake, pia yeye alinitupia mapepo.
Yeah, ni true, yeah, ni true. Si mamake.
Na sasa itakuwaje? Unajua kitu kwanza cha tuanzie hapo. Itakuwaje? Ule baba si baba yake, mama si mama yake.
Mama pia si mama yake.
Unajua kitu ni ngumu sana, hiyo kitu ilinishangaza sana. Sasa itakuwaje unalelewa na wazazi wenye hujui na unajua ni kama mama yako?
Sasa unajua vile ni vile yeye pia hajui kwa sababu ni vile aliachwa akiwa mdogo, miezi 3.
Oh,
Mamake mzazi alimwacha akiwa miezi 3.
ni kitu kama ako adopted.
Kitu kaa hiyo sasa. Yeye amegrow akijua wale ni wazazi wake.
Wacha Mungu afanye mapenzi yake. Maggy utapata mama yako. So alafu huyu mama by the way, hata sasa kunini na huyu mwenye nimeonanga anaitwaje? Auntie yake. Auntie yake huyu naye, huyu ni auntie yake, si dada ya huyu mama sasa pia.
Huyo mwenye alikuja kama dada yule mama ni mkora, alitumwa.
Si dada ya mamake.
Si dada ya mamake, mamake Celine sasa.
Yeah, Jesus of Nazareth.
Unaona? Huyo alitumwa na mama Celine. Unaona? Alikuwa anaitwa Auntie Jane, si ndio? Eh, alikuwa anaitwa Jane.
Sasa actually mtoto wa mtu, mtoto wenyewe, msichana wenyewe hivi, mbona amharibie, amhangaishe hivyo? Na venye anajifanya anampenda sana ile wakati. Hata alinipiganga juu ya mtoto wake nikaona, huyu mama anapenda msichana wake. But then imagine actually kama ningeheshimu Maggy, ningeheshimu Maggy juu ya yule mama. Juu nilikuwa nakaa nampenda. Kumbe Shetani anakujifanyanga mzuri ndio msongee karibu ndio apate nafasi ya kukumaliza.
Mhm.
Najua nashangaa sana.
Mm.
Nashangaa sana.
Hiyo ni kawaida.
So nimesikia kuna makesi pia, kuna huyu auntie yake nasikia amethreaten. Unajua sinanga time ya kufuatilia sana.
Mm, huyo huyo huyo.
Then nimeona kidogo alikuwa amemthreaten ki namna gani?
Eh. Eh, huyo anti mwenye nakwambia, anti Jane huyo mwenye ni fake huyo ndiye alitumwa na mama Celine. Akuja angamize Maggy, ndio Maggy asiweze kupata ukweli wa mambo kutoka kwa mamake mzazi. Unaona?
Hataki Maggy ajue mambo ya mama yake.
Ehe.
Kwa hivyo
After Maggy alishaambiwa kwamba mamake ako hai, so ni kama hataki Maggy aweze kuona mamake mzazi. So akatuma huyu msichana mwenye ajifanya anti akuja ambie Maggy kwamba aache kuharibu jina la ule mama Celine. Yet mama Celine ni mchawi cha ukweli chenye amefanyia kila mtu. Kila mtu anaona.
Lakini Mungu ni mkuu.
Sasa ndio maana unaona Maggy most of the time ako hapa kwangu. Hawezi kaa kwake.
Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mwenyezi Mungu linawezekana.
Mm.
Maggy, utakuwa tu sawa. Utakuwa tu sawa. Sasa kitu nashindwa ni mbona mama akuwe cruel hivyo? Na mbona asitake Maggy? Mbona huyo Maggy asipate mama yake? Alimuiba ama unajua hii statement inafanya na feel okay, Mungu anisaidie sana isiwe hivyo, lakini na feel huenda hata labda Maggy pole, simaanishi ati ni hivyo, lakini juu mbona hataki kukumaliza usifuatilie mama yako, ama huenda huyu mama alifanya kitu mama Maggy akammaliza.
Mm.
Unaona?
Mm.
Inaweza kuwa labda hata alimuua. Sasa anajua Maggy akijua kweli atajua ndiye aliua mama Maggy.
Mm.
Ama labda venye ni mchawi alifanyia mama Maggy kafara, unaona?
Mm.
Mbona hataki, anataka kumaliza. Unajua sijui kama unaona kitu hapo rafu. Kunaweza kuwa na big deal hapo sana.
Sasa sisi tunataka tu kwenda kuona huyo mama mwenye tunaambiwa ako hai ni mama Maggy ndio tujue ukweli wa mambo.
Oh, kuna mwenye yako wanasema mama Maggy ako hai.
Eh.
Na mbona mama Maggy akatai aende mwende muone? Amwambie tu mama yako ni huyu ni huyu na uende. Okay, ni sawa, lakini venye mimi naona in the statement kuna kitu huyu mwanamke huyu kuna kitu alifanya mama Celine.
Mm.
Kuna kitu anajaribu kuficha.
Tutajua tu kila kitu, hakuna hata kitu yenye itaficha, hakuna kitu yenye itajificha bila kujulikana chini ya hii jua, itajulikana tu.
Maggy pole sana.
Mm. Sasa wewe unasema umekuja
Pole kwa yale unapitia sana.
so umekuja kujaribu kuambia Maggy pole ama jambo gani?
Nimekuja kuambia Maggy pole.
Mm.
Nimekuja kukupigia pole.
Mm.
Pia bado kuzidi kumwomba msamaha.
Mhm.
Lakini mainly mfanya mpaka nifike hapa venye Maggy anaishi nimeona si sawa.
Mhm. Mm. Mhm.
Alafu unajua pia wewe uko na wife, uko na mtu huyu hapa kwako.
Mhm.
Sasa unapata ni challenging kuwa na wanawake wawili alafu mke wako. Unaweza pata labda mke wako mnakosana na yeye, sijui ati oh huyu msichana si atoke huku.
Mhm. Mhm.
Oh mimi naenda kazi ama natokanga, huyu msichana anakafanya nini kwangu.
Mhm.
Unajua kuna mambo mingi. So mimi nilikuwa nakuja na venye nimesikia Maggy huko kwake penye anakaa ni very dangerous.
Mm.
Na mimi saa hii nililetewa watoto wangu huko penye nakaa ni mahali pamejificha sana na pako very safe.
Mm.
So nilikuwa nataka tu kama Maggy ungeweza kuja tu unaweza kaa huko kwangu for the time being.
Mm.
Yeah, unaweza nikalia hata na watoto mchana hivi tupiga kazi. Sasa naendanga kazi mjengo nashinda mtu akuachia watoto. Tunaweza kaa tu huko for the time being. Tukitafuta namna utapata mama yako na namna utaweza kuishi. Na si ati niko ubaya.
Yesu, umekuja kutafutia watoto nani?
Si like nimekuja kutafutia watoto nani. Si ati nimekuja kutafutia watoto nani.
Umejisikia venye umeongea?
Yeah.
Venye umeletewa watoto, sasa unaendanga kazi, umekosa mtu wa kukaa naye.
Sijasema nimekosa.
Sasa
Wanakaanga, hawa watoto wanakaanga daycare. Mmoja anasoma. Mi nimetaka tu yani ukuje upate at least mahali pa kujificha, mahali utatulia, mahali uache stress mingi, unaona? But sina nia mbaya. As in, okay, wewe ni kama dada yangu na my old, sijui niseme friend, my old friend. So nahukumika kwa roho nikiona ukihangaika, ukiumia sana, hata kama sina pesa, lakini sasa at least ai mjengo nafanya hata nikipata 35 kwa wiki inaweza saidia mahali. Sasa nilikuwa naona tu kaa tunaweza share hizo pesa hizo kidogo kidogo inaleta tukishare, alafu at least ukae mahali uko safe.
Mimi ushaisikia nikikupigia simu nikikwambia ati mahali niko ninasikia vibaya ama mahali niko niko na shida ama niko na nini?
Sijui kama unanielewa. Sijui utaelewa aje.
Mi hakuna kitu yenye nitaelewa hapo juu. Si ushaniambia ni sawa, ni sawa basi nimekubali, nimekubali umekuja umenionea huruma, umekuja kuniona, umeonea Raf venye anaishi hapa na nini yake. Lakini mi sijakwambia, mimi wacha tu nitafute msaada place ingine, lakini msaada yako mi sijasema nataka. Si pia mi siko baya, ndio maana umejaisikia nikikupigia simu. Ingekuwa nataka ningekuja huko mahali unaishi kitambo sana, hata singekuja hapa. Ningekuja huko kitambo sana, na mi sina haja nayo. That's a past. Mi siwezi lamba matapiko yangu.
So okay, ni matapiko. So nikuulize, okay, na pia si vizuri kulamba matapiko, nakubali yote. But nikuulize, wewe uko sawa, are you comfortable hapa kwa Raf? Uko very comfortable kabisa?
Najua namkosea, ni privacy yana.
Wacha kukosea Raf, wewe pande yako, are you comfortable na kukaa hapa kwa Raf?
Mi hadi niko so umenipata tu nikikaa hapa na Raf hapa tukiongea hapa. Kwanza nasikianga nakanga naye hapa, nakanga na bibi yake hapa, we crack jokes, we make everything. So like hata hizo mavitu zote mi husahau nikikama hapa, mi husahauingi kila kitu. So mimi nini yangu, aim yangu ni niangalie, nitafute huyo mamangu, mali yako, nimalizane na hizo story, nimalizane na story ya pale kwangu, nitafute venye nahama, nimalize kulipa hiyo deni, nitafute venye nahama. Alafu sasa hizo next hamtajua mahali naishi ama mtasikia nikiwasumbua ama nini. Mi nimeomba tu just for inaweza kuwa tu hata this month peke yake na I know nitapata kakitu nilipe na nipate ya kunini. Mi sijakuomba nini by the way. Hujaisikia ni ushaiona nikikupigia simu? Zai. Juu sitaki mambo.
Okay.
Hiyo itakuwa like narudia nini yangu.
Sawa, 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 nimekubali, nimekusikia. Usichemke ukasirike, nimekusikia kila kitu umesema. Na mimi pia pande yangu nilikuwa naona tu kama naweza kusaidia. Pia kama uko comfortable hapa, it's well and good, na kuombea Mungu akusaidie upate hata kama ni kazi uweze kuhama. Na unaonaje ukiniachia mimi ni deal na hii, nikusaidie kutafuta mama yako. Nikusaidie, unipe tu azin, unipe tu hand nijaribu kusaidia, tutakusaidia mahali.
Hapana. Mi niko sawa, wacha nitafute Rafa ako hapa ananisaidia. My aunt is there. Hata mi naweza jitafutia peke yangu, hata nikiwa exclude tu nyinyi, kila mtu tu niko exclude tu. Like mi sitaki, like tutaki, unajua hiyo mambo ya kusaidiana inaweza kuja ilete kitu ingine na sitaki. Let it just be like that venye nimeweka hapo hivyo.
For those one.
Ningetaka unisaidie. Ningekuwa nishakupigia kitambo.
Okay.
Sasa Clinton, unajua mi penye nimekwamia ni hapo kwa unataka Maggy akuje kwako.
Sawa.
Aje.
Kwa nini unakujia Maggy akuje kwako wakati umeletewa watoto?
Sasa angekuja si ati akue mama
Unataka aende akuwe mama yao watoto?
Kwanza mama wa watoto ameenda.
watoto. Si ati ufuatiliangi channel yangu ujue. Si mama watoto.
Sai sifuatiliagi kitu yote juu sai unajua tu nini yenye niko.
Oh.
Hadi mimi si nimekwambia hadi kwa channel yangu mi mwisho kupost ilikuwa lini?
It's okay, ni sawa. Hawa watoto actually mama yao si unajua wakati nilikuwa penye nilikuwa hivyo nikitembea tembea, watoto mama yao ni tofauti. Kuna ule mwenye mama yangu alisemanga nilikuwa na bibi kitambo. Kitambo nikiwa shule. Kuna kasichana ni huyo. Huyo walimleta. Haka kijana ni ka Daisy, kanaitwa Junior. Kanaitwa Prince Alpha lakini napenda kaita Junior. So mama yao ni tofauti. Na mimi niliamua tu kukaa nao hivyo. By the way niko sawa nikiwa nao hivyo. Very comfortable kuwavalisha, kuwapeleka daycare. Kama sina pesa naachanga tu jirani, nikipata na mlipa. Sikuwa na ubaya. Na unajua singeweza kukuita ukuje kaa watoto hayuko tukae na wewe, ingekuwa labda mambo ingine, watu wangeanza kuongea mambo ingine, kuna wenye labda wakujua sema ameleta kuna demu anakujanga hapa, sijui oh nini nini. Sikutaka mambo kama hiyo. Lakini so long as you are comfortable here kwa Raf.
Na sahi pia bado tu ataongea huko nikisema nikuje. The same thing. Sasa sijui ni nini umekuja kuniambia.
Juu ya watoto sidhani.
Si tutakuwa tunalala kwa nyumba moja tunafanya ni
Si watasema tu umeita obvious. Obvious watasema umeletewa watoto ndio umeleta msichana mwingine sasa kuja kuangalia watoto kama bibi sasa.
Okay, naiona na I see, lakini okay, I was just trying to help.
Okay.
So ka iwezekani ni sawa, nimekubali, lakini kama kuna mahali itawezekana naweza saidia, naomba sana mnaweza nipigia mniambie, naweza saidia niwezavyo. Ningependa sana kusaidia Maggy.
Haina shida. Huyo mtaongea na Maggy kivyenu privately, ya mimi siko hapo.
But Maggy, stand by your principles. Sasa fikiria vile utafanya saizi kwanza aona mamako, ukishapata mamako, think chenye utafanya. Juu saizi si unajua saizi Maggy hana job.
Naelewa.
Saizi hana job. So kitu yenye inamharibu kichwa ni hiyo mambo na madhake kwanza. So just achana Maggy kwanza atafute mother. Okay, mother tayari tunajua hako, ni sasa tunatafuta tu njia ya kwenda kwake. Hata ndio tulikuwa umetupata kama tunafanya hiyo video hapa. Tulikuwa tunafaa kwenda leo.
Mmejua kwake. Mmejua kwa mama yake.
No, tujajua tulikuwa tunafaa kwenda leo, lakini mwenye alikuwa anafaa kutupeleka hakuwa.
Oh. Ehe. Oh, hamkumpata.
So tunajaribu tena kesho, unaona. So wewe usijali.
Ni sasa.
Wewe kama umeachia watoto na sikia saizi uko unapiga mjengo wa mbili tatu, haina shida hapo, sawa.
Mi nashukuru. Nashukuru, wacha niwahi, juu nimekwambia nimeachia jirani. Wacha nifike niangalie venye watakuwa. Nikijipanga panga kesho pia kuingia kanisani.
Haina shida. So wacha tu nakufungulia gate. Sijui vile umeingia huko hivyo wamefunguliwa.
Nimepata mtu hapo lakini ya nilipata mtu akiwa hapo.
Wacha nienda kukufungulia. So guys manze, Clinton amekuwa hapa. Wenye hawamjui huyu jamaa ni Clinton. Clinton mwenye amekuwa na shida mingi sana. Lakini we thank God amekuwa sawa. Mnasikia anaongea vizuri, ana preach vizuri, anaomba fresh. So things zinaenda zikiwa sawa. Mimi nashukuru Mungu pia. Now let's meet in the next video. I hope kesho manze tutaweza kuona Mama Maggy, and stay tuned. Nimwambie msubscribe ndio muweze tuende pamoja na hii journey mpaka kwa Mama Maggy, tuonyeshe penye Mama Maggy yako. Bye guys.
Kuja hapa tena nipe vitu zangu, wacha ikuwe mbaya, ikuwe, wacha ikuwe mbaya, ikuwe mbaya. Na mtu ana nikikuja hapa.
Tulia, anza tulia.
Mtaniona huko kwangu.
Achana Maggy, achana.
Maggy.